Kumwadhibu mwanafunzi mpaka kufikia mauti si swala dogo, ni zaidi ya swala linaloumiza kiukweli. Habari Tanzania na popote duniani. Kazi yangu ni kukuletea wewe habari zenye ukweli na uhakika kwa wakati sahihi kabisa. Sasa ili uwe unazipata kirahisi, kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante. Agasti 29 lilitokea tukio kubwa kiukweli ambalo si tu kuwastajabisha wengi, pia liliwatia wengi majonzi makubwa baada ya kusikia mwalimu wa shule ya msingi amemchapa mwanafunzi mpaka mwanafunzi huyo kufariki dunia. Mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi Kibeta iliyopo Bukoba mkoani Kagera, Sperius Eradius mwenye umri wa miaka 13 amefariki dunia baada ya kupigwa na mwalimu wake kwa kutuhumiwa kuiba pochi ya mwalimu. Wanafunzi walioshuhudia tukio hilo wamesema mwanafunzi huyo alikwenda kumpokea mizigo mwalimu wake aliyefika shuleni hapo kwa usafiri wa bodaboda. Alipoingia ofisini, mwalimu huyo alianza kulalamika kutokuiona pochi yake. Ndipo Sperius alipoitwa na kuhojiwa, lakini akakana kuichukua, hali iliyosababisha kuanza kupigwa akitakiwa kuirejesha. Aidha, waliongeza kuwa baadaye walitakiwa kuitafuta pochi hiyo hadi chooni, lakini hawakuiona, huku mwanafunzi huyo akiendelea kuadhibiwa. Muda kidogo, dereva bodaboda alifika shuleni hapo akimtafuta mwalimu aliyepoteza pochi na kumkabidhi pochi aliyokuwa ameisahau kwenye pikipiki yake. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoani humo, Dr. John Mwombeki alikiri kupokea mwili wa mtoto huyo ukionekana kuwa na majeraha. Sasa baada ya tukio hilo, serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na jeshi la Tanzania chini ya Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Joseph Magufuli havikukaa kimya. Kamanda wa polisi mkoani Kagera alifika shuleni hapo kwa mahojiano zaidi na aliwasihi wanafunzi na walimu waendelee na masomo, hatua zimeshachukuliwa na mtuhumiwa tayari yupo chini ya ulinzi kwa ajili ya sheria kufuata mkondo wake. Pia waziri mteule wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako aliongea na waandishi wa habari Agasti 29 na kusema tukio hilo lilikuwa ni la bahati mbaya na tayari hatua za kisheria zimeshachukuliwa. Muwe na amani na utulivu katika kipindi hiki ambacho serikali inafanya kazi yake. Nadhani mmemsikia kamanda wa polisi mkoa wa Kagera ameongea vizuri kabisa, na hilo ndilo tamko la serikali. Yule hajatumwa na serikali kufanya yale aliyoyafanya, na niwahakikishie wananchi kuwa shule ni sehemu salama. Kwa hivyo asitokee mtu ambaye atafanya vitendo ambavyo vitamfanya mzazi ama watoto waone shule kuwa sio sehemu salama. Amesema hayo Profesa Ndalichako. Kwa hiyo ni bahati mbaya ambayo imetokea, lakini bahati mbaya hiyo kwa namna moja au nyingine isije katafsiriwa kama ndiyo sasa shule sio sehemu salama, na yoyote yule atakayehatarisha usalama shuleni, serikali itamshughulikia kwa nguvu zote, kwa sababu serikali inaamini elimu ndio nyenzo muhimu ya maendeleo. Ndiyo maana serikali kwa mwezi inatoa bilioni 20 kugharamia elimu, alimalizia Waziri Ndalichako. Hakutumwa na serikali, serikali itamshughulikia kwa nguvu zote. Hii ni kauli ya waziri wa elimu. Kwa uchunguzi wetu sisi Limo Media tumegundua kuwa mtoto huyo aliyefariki alikuwa ni mtoto yatima ambaye alikuwa akilelewa tu na mama mlezi. Mtazamaji wa Limo Media, una kipi cha kuchangia? Niachie komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Usisahau kulike, kusubscribe pia hata.